Hello, ukiwa na moyo safi Mungu hakuachi. Kuwa na moyo wa huruma kwa wenzio, kuwa na moyo wa kusaidia wenzio bila masimango, kwa sababu aliyekupa wewe ndo aliyemnyima yule, na pamoja na yote aliyepata na aliyekosa, sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tupambane, tuheshimiane na tuhamasishane. Mungu awabariki wote wapambanaji ambao wanapambana kwa sasa. Ni kwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Yeah, today tutakuwa tunamwongelea msanii official Harmonize. Yeah, nikimwongelea Harmonize namwongelea Konde Boy, Jeshi Tembo mwenyewe ndo mtu ambaye namuongelea today. Yeah, as you know, Harmonize ni msanii ambaye watu wengi wamemwongelea mtandaoni, wengine wanamuongelea kwa mabaya, wengine wanamuongelea kwa mazuri, ni kutokana na mambo ambayo anafanya. Harmonize ni msanii kwa sasa ana trend na ana make headline kutokana na mambo yake ya tofauti, ubunifu, kuanzia kila kitu anachofanya, kuanzia show zake. Yani Harmonize amekuja kivingine na watu wengi wanamwambia Harmonize anataka kuforce beef na msanii Diamond Platnumz. Je, wewe unaweza ukaniambiaje Harmonize yuko kweli kuforce beef na Diamond Platnumz? Na ukicheki Harmonize ni kama kweli yani anaforce Diamond Platnumz amjibu, lakini Diamond Platnumz tumeona mambo yake anafanya kimya kimya na anatusua, lakini Harmonize anatumia nguvu kubwa kuforce mambo yake, na kilichowashangaza wengi ni swala la Harmonize kumpokonya wasanii Alikiba. Tunajua Official Chidi na Killy ni wasanii wa Harmonize kwa sasa na walishaikuwaga wasanii wa Alikiba kwenye King Music, lebo kubwa kabisa Tanzania, lakini ndio hivyo imetokea. Harmonize aliamua kuwarubuni na kuongea nao Killy na Chidi wafanye biashara, lakini sio kesi kwa sababu wote ni wafanya biashara. Wengine wanadisi Harmonize kufanya hivyo, wanasema atawapoteza au atampoteza yeye kwenye music kwa sababu amesaini kwa fujo sana. Yeah, like, kama huyo shabiki yake Harmonize, unaliongeleaje ili swala la msanii Harmonize kufanya utambulisho wa ghafla sana, na tunategemea mengi kutoka kwa Konde Gang, lebo ambayo inataka ije kutikisa Afrika na ije kutikisa lebo zingine kama King Music, Wasafi. Lakini Harmonize mimi nahisi kama amejitengenezea chuki na Alikiba kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kuongea. Kama unataka uwanunue, ni kama wachezaji, unamnunua mchezaji kutoka Madrid Ronaldo kwenda Juventus. Kwa ni kitu fani Harmonize ilibidi akae chini na wakubwa zake, malejendari zake kina Alikiba, lakini so kesi so far. Usisahau kudropisha comment yako pia na kusubscribe, na kwa wewe ambaye usha subscribe, asante na Mungu akubariki.